Kupitia waratibu na viongozi mbalimbali wa Yanga, maoni yao kuhusu tamasha lililopita, nini kiboreshwe kutokea pale na nini wanawishi kukiona, kwa sababu kimsingi wao ndio wateja wetu. Unawafanya jambo lazima urudi kwa wateja wako ufanye analysis, nini ukiboreshe na nini unapenda kukiona. Kwa hiyo mwaka huu katika mambo ambayo tumeyaboresha kwenye tamasha la Wiki ya Mwananchi, namba moja kwanza ni jinsi ya upatikanaji wa tiketi. Nitakuja kuwaelezea hapa. Tumeboresha sana namna ambavyo mshabiki wetu, mwanachama wetu na mpenzi wa klabu Young Africans atakavyoipata tiketi yake ya Wiki ya Mwananchi. Lakini namba mbili, tumeboresha pia namna gani Mtanzania atakayekata tiketi atakuwa na urahisi sana kuingia Benjamin Mkapa. Atakuwa na urahisi sana kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani watu wanaokaa tiketi za mzunguko wawe na utaratibu wao mrahisi wa kuingia Benjamin Mkapa. Watu wanaokaa tiketi za jukwaa la machungwa wawe utaratibu wao mwepesi wa kuingia uwanjani. Tiketi za VIPC, VIPA na VIPB hivyo hivyo, kuwe na utaratibu rafiki, kwa sababu unajua hili ni tamasha na linakusanya watu wengi. Watu wanakuja na familia zao. Mtu hawezi kuja kwenye tamasha kubwa kama hili akamwacha mkewe, mtoto au mama yake, baba yake nyumbani. Atakusanya familia yake aje nayo Benjamin Mkapa. Sasa hiyo familia atakayokuja nayo, Young Africans Sports Club tumezingatia asipate shida. Ukikaa tiketi yako za familia, ujue nitakwenda uwanjani fresh na nitaingia fresh, sitasumbuliwa popote. Eneo la tatu, watu wakishaingia viwanjani, huduma mbalimbali za pale uwanjani tutahakikisha kwa research tuliyoifanya zinakuwa huduma rafiki ambazo Mtanzania mshabiki wetu yeye na familia yake wataenjoy pale ndani. Eneo lingine ni eneo la burudani. Tumefanya vikao vingi sana, vingi sana na wasanii ambao tumewapendekeza na wamependekezwa pia na maoni ya wanayanga wengi kuja kutoa burudani kwenye kilele cha Wiki ya Wananchi. Tumezungumza nao kwa kina, tukiangalia standard za performance za event kubwa zinazofanyika kiwanjani. Standard, unajua kuna namna yetu, yes, lakini kuna standard ambazo hizo standard ni lazima Club Young Africans ni lazima tuzifikie ili Mtanzania anayekuwa uwanjani apate burudani 100%, Mtanzania anayekuwa nyumbani apate burudani 100%. Kwa hiyo tumefanya vikao vingi na tumekubaliana. Tumekubaliana na wasanii watakao perform wote kupandisha kwenda kwenye standard ya juu ya daraja A la performance wanapokuwa kwenye viwanja vya mpira. Kwenye eneo sasa la football, kwa maana ya mechi, tuna mechi ya dada zetu Yanga Princess ambao nafikiri nyie wote ni mashuhuda. Timu yetu ya mwaka jana tuliyokuwa nayo tumeiongezea quality zaidi mwaka huu. Tumefanya usajili mwingine mkubwa na bora sana kwenye timu yetu ya wanawake. Bora sana. Bora sana. Tumemrudisha pale mtaalam Precious yuko pale kwenye midfield. Tumemrudisha pale Mainako Maimuna Hamis yuko pale kwenye midfield. Alikuwa Misri. Tumeonyesha jeuri ya pesa ndugu zangu kwenye kila timu. Precious alikuwa Simba Queens, tumemrudisha Yanga Princess. Mainako alikuwa Young Africans akaenda Misri. Tumeona this time around tunataka tubebe makombe yote. Mainako naye amerudi nyumbani. Tumemrudisha Winket Kelly, fullback ya mpira imerudi nyumbani. Tumebakisha wachezaji wetu bora, kina Aragesh wapo, kina Adebis wapo. Tumebakisha krimu yetu bora yote ya last season. Yule center defender wetu Igwe katikati, kama tulikuwa wanamzengea zengea hapa, tukambakisha, yupo. Tumpongeze sana mratibu wa hii timu Kibwana Matokeo, kafanya kazi nzuri kushirikiana na viongozi wetu wa juu.
Kwa hiyo kwenye Yanga Princess sasa hivi, ndugu zanguni, kama zamani ulikuwa unajua kwamba tamasha linaanza mapema, patakuwa pana mechi tu pale pale zinaendelea, alafu jioni nitaingia mimi jioni kuangalia mechi. Hapana, utakosa burudani. Tumezingatia anayeanza asubuhi kuingia apate burudani. Kwa hiyo mechi ya Yanga Princess ni mechi bora na mtaona timu ambayo inafanania kuwa machampion wa ligi ya wanawake kwa msimu unaokwenda kuanza wa 25-26. Kiachilia mechi hiyo, patakuwa na mechi nyingine, mechi pendwa zaidi kwa watu wote wanaokuja viwanjani, mechi ya viongozi wa Yanga na celebrity wa Young Africans, mechi ya viongozi wa Young Africans Sports Club na mechi ya celebrity. Hii mechi msifikiri kwamba timu nyingine hawatamani kuwa nayo. Shida ni hao viongozi wanaojua football wapo. Yaani wanaweza kuwa wanatamani kutengeneza kamechi kamoja ka viongozi labda na wasanii. Shida sasa hao viongozi ambao watavaa njumu wakacheza hiyo mechi wapo? Kwa hiyo inabakia kuwa kwetu pekee yetu. Kwa hiyo tuna hiyo mechi ambayo kimsingi mwaka jana nilipigwa benchi. Niliingia kipindi cha pili mwishoni. Lakini kwa uwezo ambao nimejiimarisha mwaka huu, hii mechi naanza. Hii mechi naanza kikosi cha kwanza. Na wasipokuwa makini kina engineer kitambaa pia kitakuwa mkononi kwa mwenyekiti hapa. Nitakuwa na captain. Nataka nicheze hii mechi dakika zote. Yaani kama kuna kocha wa hii timu anafikiria saa hizi kuniweka bench au kunifanyia sub, ajue mimi natwanga zote. Niko fiti, uwezo nao na sasa hivi nina raha, sina stress kichwani. Natwanga zote, namaliza. Upande wa wasanii wapo. Watajiandaa kina Jim Mafufu hao, kina nani wengine, kina Fobi, kina Mboto. Mboto ni kocha yule. Kocha pekee ambaye hajawahi kushinda mechi, huyo Mboto. Wapo wasanii wetu Young Africans ambao na wao mwaka jana walichapika, mwaka juzi wamechapika, mwaka huu wanataka kufuta huo uteja. Na sisi tumewambia kama viongozi wa Young Africans tuko imara. Unajua hii mechi safari hii hapa kidogo niwaelezee. Hiyo mic kama inanibana bana hivi. Kiweka hapa sawa, hapa safi. Hivi mmemuona yule kocha wetu Romain Folz? Hii mechi mjua atacheza. Hii mechi ya viongozi wa Yanga na wasanii, Romain Folz atacheza. Na jana mimi nilikuwa Avic Town. Balakonti sikaenda national team. Sasa kama hapa kawa paeleweki pale. Mwalimu akasema embu shika ikapelo hii. Nikamate hilo dimba la chini, hatari. Akakaa pale dimba la chini Romain Folz. Hatari. Alafu yule kocha wetu msaidizi Manu Rodriguez. Kwanza hilo jina tu ndugu zangu linakuonyesha ni mtu anayejua mpira.